Lakini Jide bado msimamo wake ni kumpeleka hospitali mke wake tu, maana hii ndo njia pekee iliyobaki na nini. Mwisho mama naye akawa ameunga mkono juhudi za Jide. Noma sana hii. Sasa Jide kila akimwangalia mke wake roho inamuuma kinoma yani. Yeye ndo chanzo cha bibie kuwa hivi. Anatamani sana mke wake arudi kwenye hali yake ya kawaida na nini, lakini ndo hivyo tena, ikabidi aombe msamaha kwa kumfanya awe kwenye hii hali. Anajiona kama sio mwanaume tena, anasema nakumbuka vizuri ahadi nilizozitoa kwa watu wako. Niliwaambia nitakulinda, nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Nimefeli Funke, nimefeli kama mme wako, nimefeli kama mwanaume. Hauwezi hata kuniangalia usoni tena. Hata nikikusogelea unanikimbia kama nataka kukudhuru. Hautaki kuongea na mimi tena. Inaniumiza sana. Hii ndo adhabu ambayo ulionipa. Naumia kinoma yani. Lakini sikulaumu. Tafadhali, samahani sana, naomba unisamehe. Tafadhali usikate tamaa, bado haijaisha hii. Kesho mimi na wewe tunaenda hospitali na kuahidi hakuna nabii wala mganga atakayekuja tena. Hakuna atakayebeba kengere, hakuna atakayebeba wembe, hakuna atakayekugusa. Tafadhali tutaenda hospitali kesho. Mwana aliongea kwa uchungu mno. Bibi alikuwa anasikia kila kitu namna ambavyo mchizi alikuwa anajitetea hapa. Noma sana hii. Baada ya kutoka hospitali, hali ya Funke kwa sasa inaendelea vizuri na nini. Mama akauliza kumeendaje huko? Jide akasema ameongea vizuri tu na daktari tena kwa muda mrefu mno, lakini kwa sasa Funke anatakiwa kupumzika, kwa hiyo wataongea baadaye kuhusu hiki kitu ambacho ameambiwa hospitali mazee. Mama akasepa sokoni, kwa hiyo Jide naye akampeleka chumbani kupumzika bibie. Noma sana hii. Mwana akampa dawa ambazo zitamfanya ajisikie vizuri kama ambavyo alielekezwa na daktari na nini. Sasa mida fulani hivi Jide akaja kuongea na mama yake, akamwambia Funke kwa mara ya kwanza amepata usingizi ambao hajaupata kwa muda mrefu. Mama akaulizia kuhusu pepo ambalo walikuwa wanalihofia kama daktari ameliona na nini. Sasa daktari ataona mapepo kweli eh? Au mama amechanganyikiwa? Noma sana hii. Jide akasema daktari amesema kinachomsumbua mke wangu ni postpartum depression, kitu ambacho kinawatokea wanawake baada ya kujifungua, japo haimtokei kila mwanamke. Baadhi wanakutana na hilo tatizo na wengine hawakutani nalo kabisa. Mama akasema nimezaa watoto wanne, sijapata kitu kama hicho. Mama, ndo nilichokuwa nakueleza siku ile tumetoka kanisani. Wewe na mke wangu hamfanani hata kidogo, mko tofauti. Nguvu zako za kipindi kile ni tofauti na nguvu za mke wangu za kipindi hiki. Kitu kingine ambacho daktari amesema ni kuwa anasumbuliwa na homoni. Hii hali inatokea mwanamke akijifungua, homoni zake zinashuka na kuanzia hapo anakuwa sio yeye tena, anakuwa hajitambui tambui hivi. Sasa dokta akamwambia Jide kuwa anunue dawa za kupandisha homoni ili waone kama zitasaidia na nini, lakini pia akamwambia anahitaji therapy, ushauri wa daktari. Lengo ni kumrudisha kwenye hali yake ya kiakili mazee. Na kama haitoshi, hata namna kuongea na Funke inapaswa kubadilika kabisa. Kila mtu anapaswa kuongea naye kwa utulivu mno, lengo kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Basi bana Jide akaja kutoa mrejesho kwa mama Ifi, akasema Tobi alimsaidia kumpata therapist kwa ajili ya Funke, lakini alichokisikia kilimshtua sana. Aliambiwa kipindi kimoja cha therapy ambacho kinachukua lisali moja atalipia 50,000. Kwa hiyo wanahisi wewe ni governor. Hii pesa ni kubwa mno kwa Jide, maana kazi yake ya kunyoa hadi apate hiyo 50,000 lazima anyoe watu 50 hivi, maana wateja wake wanalipa bukubuku. Noma sana hii, na hapo familia yake haijala. Mama akasema wakati anapata matatizo yake alipata hospitali huko Ikeja, kwa hiyo akawa analipia 30,000, ni kama miaka 8 iliyopita. Mama akasema therapy ni upendo na kujali, kwa hiyo akamshauri Jide aonyeshe upendo wa kipekee kwa Funke kama ambavyo mume wake alikuwa akimjali kwa kipindi kile. Mke wake Mama Ifi alikuwa anamsaidia kuosha vyombo, kufua nguo na kila kitu. Kama haitoshi, alikuwa anamletea kila kitu ambacho anakipenda mazee. Mama Ifi akamtaka Jide awe karibu sana na Funke, amtoe nje, amtembeze tembeze na nini, ampe kila anachokipenda, na akifanya hivyo tu atamsaidia Funke mazee. Basi bana Jide akawa anapambana sana na mwanaye. Wakati huo Funke alikuwa ametulia tu. Lengo la Jide ni kumrejesha Funke kwenye hali yake ya kawaida, yaani anafanya mambo ambayo aliambiwa na Mama Ifi kabisa. Ah, noma sana hii. Basi bana, kwa sasa hali ya Funke imebadilika kabisa, ameanza kupona na anaelewa kila kitu ambacho kinaendelea hapa mazee. Yaani Jide anajali kinoma, naambiwa. Kifupi washikaji wanapendana kinoma yani. Stori za uongo na kweli zikawa nyingi mno kwa Jide na nini. Lengo lake ni kumfanya Funke afurahi tu. Yaani mchizi anapambana sana kuifanya akili ya mwanamke wake irejee kwenye uhalisia wake kabisa. Sasa leo Tobi alikuja kumtembelea Jide hapa nyumbani kwake. Mshikaji akamshukuru sana Tobi kwa kila kitu ambacho alimsaidia na nini. Pale pale Mama Ifi akafika. Tobi akajichenga, akamwacha Mama Ifi yuko na Jide. Sasa Mama Ifi alikuwa anataka kujua hali ya Funke ilivyo kwa sasa, akaambiwa kwa sasa yuko vizuri tu. Mama Ifi alifurahi kinoma naambiwa. Basi bana Jide akamshukuru kinoma Mama Ifi, maana akamsaidia kwa asilimia kubwa hadi mke wake yuko hivi mazee. Maana wengine wote walikuwa na mshauri ushirikina tu, lakini Mama Ifi alimshauri aende hospitali na ndicho kitu ambacho kimemsaidia hapa mazee. Basi bana Jide naye akasema atakuwa balozi kwa wengine kama ambavyo aliambiwa na Mama Ifi, na atawaambia wengine hivyo hivyo kama wakikosea. Mama Ifi akasema maombi ni mazuri, tamaduni ni nzuri sana, lakini nikija swala la mwili wa mtu na akili, madaktari ni muhimu sana. Kwa sasa Funke amepona kabisa, hali ya kutokumpenda mwanaye imeisha na nini, kwa sasa nampenda kinoma yani. Na si mnaona anavyofanya eh? Hivi ndivyo ambavyo mama anapaswa Kuishi na mwanaye. Kama haitoshi, Funke akamwomba msamaha mwanaye kwa kila kitu alichokifanya na nini, lakini kwa sasa yupo naye kwenye mambo yote mazee, atafanya kila kitu ambacho kinatakiwa afanyiwe mwanaye. Noma sana hii. Basi washikaji ikabidi warudishe shukurani zao kwa daktari baada ya msaada mkubwa aliowapa na nini. Wametengeneza familia moja yenye furaha mno naambiwa. Hapa kila mtu alikuwa anajivunia kuitwa mzazi, Jide anajivunia kuitwa baba na Funke naye anajivunia kuitwa mama. Na kama haitoshi, wanapendana mno naambiwa. Basi bana, penzi la hawa ndege wawili likazidi kushamiri mtu wangu. Haijalishi mazingira mnaoishi, mnaweza kufurahia penzi lenu kivyovyote vile. Si unaona Jide na Funke wanakula bata na mahindi. Sio lazima kutumia mabaga sijui nini, hakikisha una enjoy na hicho kitu ambacho mko nacho. Kama ni mahindi, kuleni hayo hayo mahindi, enjoyini mahindi yenu bila kujali watu wengine wana enjoy nini. Ukiangalia mapenzi ya watu utachoka vibaya mno. Nikwambie tu kwamba kwenye maisha yako yote, omba upate mtu ambaye atakupenda kwa dhati ya moyo wake, mtu ambaye atakupambania kwenye kila hali. Shida mapenzi ni kuwa mnaweza kupendana vizuri tu mwanzo, lakini mmoja akijua anapendwa sana na mwenzake anaanza kujiona Ronaldo sasa. Piga chenga vibaya mno. Anyway, tukutane kwenye penzi la watu wengine. Noma sana hii. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa 9 Months Later. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuriel TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.